Ligi yetu imekutana na changamoto kadhaa, lakini kwa kiasi kikubwa tumeenda vizuri. Katibu wa kamati ya waamuzi, nikupongeze sana. Sijapokea malalamiko yoyote kuhusiana na waamuzi wako katika kuendesha mashindano haya. Kwa niaba ya Tarefa nikupongeze sana sana. Lakini sisi tuliahidi kama Tarefa tutatumia gharama zote kuhakikisha waamuzi anatoka popote ndani ya huu mkoa, ataenda kituo chochote kwenda kuchezesha. Nafikiri mmeona ambao kupo mjini waamuzi kutoka Kaliua, kutoka Urambo wamechezesha, kutoka Igunga wamekuja wamechezesha hapa. Lakini walikuwa kituo cha Igunga waamuzi walikuwa wanatoka mjini, walikuwa wanatoka Nzega wamechezesha. Walikuwa Nzega waamuzi wametoka mjini, wametoka Igunga wamechezesha. Lengo ni kuhakikisha kwamba kuna fair. Sasa tunaenda kwenye hatua ya mwisho. Kikao chetu cha mwisho, kama mnakumbuka, tulisema hatua hizi tunaenda kumalizia kwenye makao makuu ya FA. Sijui kama mnakumbuka. Ulikuwepo. Nakumbuka eh? Kwamba makao makuu ya FA ndio atahosti kwa sababu tayari kuna yule bingwa ni wa FA sasa. Ndio, hakuna tena yale makando makando. Kwamba huyu ni wa Kaliua. Kwa hiyo mlezi wake ni FA ya Kaliua. Kwa hiyo the host ni Kaliua. Sisi maandalizi yote tunayafanya kama sisi Tarefa. Waamuzi tunasafirisha sisi kama Tarefa. Wale watatusaidia tu kama tutatuma hela chokaa, tutafanya nini, watatusaidia kumanage wale watumishi pale makao makuu ya FA. Kwa hiyo naomba tulizingatie hilo. Tunaendesha draw hii kwa sababu ya kutengeneza usawa. Tumekuwa na maneno mengi mengi tu kwa watu ambao hawafuatilii soka. Sasa ningekaa mimi kama ofisini au tungekaa kama kamati hivi, unajua sisi ni wajumbe wa secretariat na huyu anaingia kama mjumbe wa secretariat. Tukasema fulani aanzie nyumbani, fulani aanzie ugenini, fulani kwa mantiki ipi? Kidogo inatoa ile fair. Lakini tumesema tuendeshe hii draw. Kila mtu ataokota karatasi yake atakayohukumiwa nayo hapa. Karatasi hizi zimeandikwa kuna home and away. Ukiokota karatasi ya away maana yake wewe utaanzia away. Ukiokota karatasi ya home maana yake wewe utaanzia nyumbani. Sio kama mnaelewa, tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hilo ndo ambalo tunataka tulitangulize mapema ili mfahamu. Kwa hiyo vituo vyetu tutakuwa na kituo Kaliua, uwanja wa mjini utakuwa uwanja wa Vita, uwanja wa Nzega utakuwa Samora, uwanja wa Igunga utakuwa Sabasaba. Na kutakuwa na vituo vingine zaidi hapo, viwanja vinne. Nimpishe ndugu yangu aendeshe draw hii hapa. Karatasi hizi moja imeandikwa home, nyingine imeandikwa away. Ukiokota ya home maana yake utaanzia nyumbani. Ukiokota ya away maana yake utaanzia ugenini. Timu za kwanza ambazo tunaziita ni Igunga dhidi ya nani? Ya Mambali. Baada hapo tukija ng'ambo na mwenzake kuja kuokota karatasi.
Jamani, kuna karatasi za tuanze Igunga Mambali.
Nataja karatasi ni kubeba tu sasa. Karatasi za nini? Kama unasafiri wenyewe na mia.
Hapo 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 hapo. Tuje nani?
Kabla hujafungua.
Kabla hamjafungua.
Nenda ng'ambo.
Twende Ng'ambo na nani?
Ng'ambo na Majengo.
Ng'ambo na Majengo. Haya, om nani anza nani Igunga.
Igunga Mambali.
Tuoneshe hii. Onyesha na mwandishi wa habari. Mambali, onyesha karatasi yako. Ng'ambo. Jamani, mi kazi yangu ilikuwa ndogo sana. Kazi yangu nimemaliza.
Kwa majina naitwa Beni Daniel, natokea timu ya Igunga United, ni meneja wa timu. Draw imeenda kwa uhuru na haki kabisa, haikupangwa kwamba timu fulani ianzie nyumbani au ianzie ugenini, kwa sababu ilikuwa ni draw ya kuokota karatasi kwamba Zimeandaliwa karatasi 4 kwa sababu timu zilikuwa 4 za nusu fainali na kila timu iliokota kwa wakati wake na kubahatika kupata kile ilichostahili. Kwa mfano sisi Igunga United nimeokota mimi mwenyewe, sio kwamba nimeambiwa okota, nimepata naanzia uwanja wa nyumbani. Nitaanzia nyumbani dhidi ya Mambali Ushirikiano kutoka Nzega. Ni bingwa mtetezi, tunamheshimu, na ukiangalia hata kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup kafanya vizuri, kaitoa timu ya ligi kuu Ken Gold. Kwa hiyo ni timu ambayo inatuwazisha na sisi, lakini tunapambana kwa sababu tuko kwenye mashindano. Nina imani tutapambana nao vizuri kuanzia tarehe 22 ambapo ndo mechi ya kwanza siku ya Jumatano katika uwanja wa Sabasaba Igunga.
Kwa majina naitwa Sadiki Shabani Mkama, kiongozi na ni meneja wa timu ya Mambali Ushirikiano. Mwaka huu tena tupo tunacheza na tunatarajia kucheza na Igunga hivi karibuni. Leo tumekuja kwenye draw. Draw imechezeshwa na imemalizika salama salimini, hakuna aliye doubt, hakuna aliye hoji. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuanza maandalizi kuanzia leo, na kabla hata ya leo tulikuwa tunafanya maandalizi, ngoja kwa tufahamu ratiba. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wana Mambali, wana Nzega tunatakiwa tufike Igunga tarehe 22, nadhani ndio mechi 22 siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano tutacheza Igunga, baada ya hapo tutarudi nyumbani kuja kucheza na hao wenzetu. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wana Nzega, wana Mambali na kata jirani waliotuzunguka kwenye maeneo yetu ya Mambali, washabiki wa Mambali Ushirikiano, watuunge mkono kwa ajili ya support ya kwenda kutoa burudani ikiwezekana. Mechi ni ngumu kwa sababu kila mtu ameshajiandaa.
Kwa majina naitwa Daniel Michael, meneja Ng'ambo FC. Draw nimeipokea vizuri na nilitegemea itakuwa hivyo. Yote kwa yote ni mipango ya Mungu. Nimepangwa na Majengo FC kutoka Kaliua, hivyo nitasafiri kutoka Tabora kwenda Kaliua kukabiliana na huo mchezo.
Naitwa Alois Evaristi, Alois Ngoso Evaristi, ni katibu wa timu ya FC, timu ya Majengo FC kutoka Ulyankulu Kaliua. Tumeipokea kwa furaha vizuri kwa sababu ni mchezo na tumejiandaa. Kwa hiyo kama washindi wa wilaya ya Kaliua tunaenda kukutana na washindi wa wilaya ya Tabora. Kwa hiyo actually tumeipokea kimichezo vizuri. Toka mwanzo, kwa kuwa mwaka jana ilishindikana, lakini mwaka huu tuna imani tutafika hatua kubwa. Kuanzia wanakaliwa wote, vitongoji vyote vya Ulyankulu, Kaliua nzima, watu wawepo, watupe mkono, watupe sapoti, wajitokeze kwa wingi katika michezo yote miwili ya home and away.